Si tulianza kwenye treni, tulianza terminal, tukapavuruga, tukapachafua, tukaenda tukachafua kwenye treni.
Ndio. Ndio.
Sasa tumepachafua Temeke, kesho tunachafua kwenye pantoni, tunavuruga hatari. Yaani raha ya Simba ni furaha tu. Sisi hatuishi kwa mawazo. Ukimwona mwana Simba anaishi kwa mawazo, ujue ametoka utopoloni, sasa hajazoea maisha ya kuishi ya burudani kama haya.
Ndio. Mwakitalima, kwa hamasa mnazofanya hizi, unadhani zinatosha kabisa kwa kikosi chenu cha Simba kuivusha robo fainali?
Kama tumeanza huko mpaka tumefika robo fainali, basi ujue nusu fainali tutakwenda na fainali tutakwenda. Si ndio akili ya mnyama?
Ndio.
Sisi hatuwazi tu kwamba tuwe mabingwa wa kihistoria, utafikiri makumbusho ya taifa unaenda kuangalia vinyago eti sisi mabingwa wa historia. Sisi hatuna historia. Marehemu Magufuli alikwambia hapa kazi tu. Kwa hiyo sisi tunapiga kazi kwa kwenda mbele. Ndio uzuri wa Simba. Ukija tu kwa Lupaso pale kwa Mkapa umepasuka. Yaani ukija tu kwa Mkapa umepasuka.
Ndio, lakini gepu la alama 10 ndani ya ligi ni kama linazidi kuwatupa mkono hivi. Unaiona Simba ikienda kufanya vyema kimataifa na kujitoa kimasomaso?
Kaka unanipeleka mbali sana ujue.
Ndio.
Ukiniambia kuhusu gepu la ligi kuu, hebu tuachane kwanza na ligi kuu. Saa hizi naangalia mechi na majiant wenzangu na wakubwa wenzangu. Nilikwambia na ninarudia tena, ukiona timu haina nembo hii kwenye bega, nembo ya kafu. Ukiona jezi, ukiona timu ya hapa Tanzania hawana nembo ya kafu kwenye bega, basi ujue huyo Trip Town anabeba kokoto msata analeta mjini. Mimi nakwambia kama umeona timu yoyote ya ligi kuu ya Tanzania hawana nembo ya kafu mkono wa kulia, basi ujue hiyo Trip Town wanabeba kokoto msata wanarudi mjini. Wanaume, vilabu vikubwa Afrika vina nembo ya kafu kwenye bega mkono wa kulia.
Lakini Mwakitalima, unaona Simba ikienda kufanya makubwa kwenye hatua robo fainali ikiwa hamna rekodi nzuri ya ushindi ugenini?
Wewe kama unaishi kwa rekodi, sisi hatuishi kwa mazoea. Si kila mtu anashinda nyumbani kwake. Unapasuka kwa Mkapa, alafu huko kwako tutaenda kujuana na wewe huko huko. Alafu angalia sasa ukubwa wa Lisimba, Lisimba lilivyo likubwa, liklabu likubwa, wameamua kuleta uwanjani. Hakuna Afrika Mashariki klabu yoyote wamewekewa kamera 360 uwanjani kwa ajili ya ukubwa wa Simba. Wanataka kuangalia Sakho ndio anafunga yale magoli ya klabu bingwa au Sakho huyu ndio anafunga yale magoli ya dunia. Acheni nyie.
Kamera ngapi uwanjani?
360 zinakaa pale kwa ajili ya kumwangalia mnyama.
Mwakitalima, hapo umekuacha hapo.
Mtajua sasa. Yaani nyie kwani unadhani ile VAR wanaweka kamera moja? VAR hawaweki kamera moja, wanaweka kamera mpaka uvunguni, wanaangalia Morrison anavyoingia, anavyoweka, Sakho anavyotupia kwenye kamba. Ile kamera lazima ichungulie. Ndio maana Sakho amesema sasa hivi siwafungii magoli ndani ya box.
Ndio.
Anapiga hapa na gongo la mboto, unakumbana nalo.
Na
Kama walivyopigwa Ahali. Ahali walipigwa goli hapa na Mbagala. Wakaja hawa nani, RS Berkane wamepigwa goli hapa na Chamazi. Hatari, hatari.
ikikubidi uongee neno kwa wachezaji wako wanaunda kikosi cha Simba, una nini la kuwaeleza kuelekea hatua robo fainali?
Mimi wachezaji wa Simba nawaamini sana. Wanajua ni nini wanakitaka. Wanajua kwa sababu wakitoboa mechi moja, ujue nyumbani wanarudi na mpunga wa kutosha.
Ndio.
Wakitoboa tu mechi, sisi hatuchangishani mpaka unajua kuna sehemu kiwanda kimeungua cha magodoro. Kwa hiyo hata hela ya bonus ya wachezaji hakuna. Mpaka waanze tena kuchangishana. Sisi hatuuzi maji. Wachezaji wakitoboa tu, baba mzigo huu hapa.
Mwewe.
Kwani tumezoea sisi kupanda mwewe, sisi tumezoea. Simba wanaondoka na ndege kubwa. Ukiona timu yote inapanda Ethiopia Airlines, Qatar Air, ujue hiyo ni klabu kubwa.
Ndio.
Lakini klabu zetu hizi zingine wao utawasikia tu. Wako mpaka wapande bombadi ya baba, ujue kikao kimekalika bungeni. Jamani, Mbeya waende na ndege nao.
Mwakani mpo wote, lakini msimu unaofuata
Nani? Tumewabeba sisi, usiniambie habari ya mwakani tuko wote.
amekuwa alama 10, alama 10 kwa tunasemaje kako
Tumewabeba. Kania baba, miaka 4 Simba anachukua ubingwa, wameongoza ligi. Sawa, wameongoza ligi. Sasa kama uamini, tarehe 30 ndio nawatoboa. Yaani rasmi tarehe 30 nawatoboa na wapiga kwenye mshono.
na unaanza kupunguza alama
Nimesemaje? Tarehe 30 mnyama ndio anachukua ubingwa sasa, anatoboka tarehe 30, anakokwenda atatoboka, atakokwenda atapasuka, afu tutakutana mwisho wa msimu.
kwa uchache sana. Ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika upo au upo?
Ubingwa.
Yeah.
Sasa ukiniambia tena ubingwa wa kombe la shirikisho, kaka, mtoto mwenyewe akizaliwa tu aanzi kukurupuka tu akaondoka.
Ndio.
Mtoto akizaliwa anaanza kwanza Kukaa atatambaa. Tumeanza na robo fainali, tunakwenda kwenye nusu. Tukitoka kwenye nusu ndio tutajua sasa tunaenda kwenye fainali. Na nikwambie, wakirogwa tumeingia nusu fainali. Tunaomba CAF wakatuchagulie uwanja wa kwenda kuchukulia sisi kombe hili. Wakatuchagulie uwanja wa kwenda kuchukulia kombe hili.
Wa ligi upo au upo?
Nini?
Ubingwa.
Ubingwa wa ligi. Bado ligi bado mbichi, mbona umekazania kwenye ligi bado? Mimi akili yangu yote iko Ulaya bwana. Yaani mwili Tanzania, akili Ulaya. Kwa nini nilete Tanzania? Ndio maana hata mpira huu wakaona ubora wa Simba, wakasema mechi ya Pamba ya FA waisogeze mbele kwa wanaume watulie, wakilisha nchi, tunaiweka nchi katika mikono salama. Mama Samia pia mikono salama ya nchi hii kwa ajili ya Simba. Umenielewa? Simba ndio anayeifanya nchi hii itambulike. Ukienda Ulaya ukiuliza timu ya taifa ya Tanzania watakwambia Simba Sports. Wala inakwambia.
Shukrani sana.
Mimi nakwambia wacha inyeshe tuone panapovuja. Kuruka ruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Ndio.
Kuna mtoto mwali wetu tunamchukua tukimaliza Ramadhani, kuna mtoto wetu tunaenda kuoa tarehe 30, tunampeleka Msimbazi, tutaenda kucheza naye Bunju. Asanteni.